Wengi wetu tunamkumbuka mchezaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Hapa namzungumzia Fiston Kalala Mayele, miongoni mwa striker bora kweli kweli aliyeweza kuondoka nchini Tanzania na kwenda kujiunga katika klabu ya Pyramids ya pale nchini Misri. Ripoti zinaeleza kwamba hali imekuwa tete kweli kweli kwa upande wa Fiston Kalala Mayele dhidi ya klabu mpya ya Pyramids. Mayele hali imekuweje tete? Tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Tangu Fiston Kalala Mayele aweze kujiunga na klabu ya Pyramids ya pale nchini Misri, tayari klabu hiyo ya Pyramids imeweza kucheza michezo minne ya kimashindano na imeweza kufunga mabao 9 klabu hiyo katika michezo minne na wakiruhusu mabao 3, huku mshambuliaji wao mpya Fiston Kalala Mayele katika michezo yote minne ambayo aliweza kucheza hajaweza kufunga bao hata moja. Hivyo basi, ripoti za chini chini zinaeleza kwamba tayari Waarabu wameshaanza kujiuliza kuhusiana na kiwango cha Fiston Kalala Mayele, striker ambaye walikuwa wakimtegemea na kuweza kumtumainia makubwa. Mpaka sasa katika michezo minne hajaweza kufunga bao hata moja, kitu ambacho kimeweza kuleta kaulakini. Na baadhi ya ripoti zinaeleza kwamba ikiwa Fiston Kalala Mayele katika mechi zijazo ataendeleza kiwango duni ambacho yupo nacho sasa hivi, anaweza akatolewa kwa mkopo katika vilabu mbalimbali katika dirisha dogo ili mambo mengine yaendelee. Lakini hivi juzi Mayele alisema ya kwamba bado yupo vizuri na klabu na klabu inamtumainia makubwa kuwa atafunga. Hivyo basi Mayele yeye mwenyewe anafahamu ya kwamba mpaka sasa ana deni kubwa katika klabu ya Pyramids.